Hapa watu hawajui, ameanza katika nafasi za chini sana za uongozi katika ngazi ya wilaya, amefanya kazi huko, akaenda anapanda, amekwenda mpaka akawa mbunge, akawa katibu wa rais, akawa balozi, akawa waziri. Kwa hiyo tunajifunza pia uvumilivu kama viongozi vijana, kwamba ukifanya kazi zako kwa uadilifu na uaminifu kwa nchi yako, taifa litakuona na Mwenyezi Mungu atakubariki katika safari yako, na unaweza ukafika katika nafasi yoyote ile ambayo Mwenyezi Mungu anakutaka uwe. Kwa hiyo tunajifunza uadilifu, uvumilivu, lakini tunajifunza kuwa viongozi wenye ajenda. Rais Mkapa alikuwa ni kiongozi mwenye ajenda. Anajua anachokifanya, anajua anachokisimamia, anajua matokeo anayoyatarajia.
Zito sana na kwa namna nyingi,
Bado wananchi wanaendelea kutoa heshima zao za mwisho pamoja na viongozi mbalimbali.
kama kiongozi, kama mwanadiplomasia, kama mzee tu kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mstaafu, kwa kuna namna nyingi, lakini kusema kweli na unajua mzee Mkapa ana historia ya busara, ya uwezo wa kuwa very firm, yani kuwa hatetereki katika maamuzi magumu na kadhalika.
Muona Dr. Harrison Mwakyembe, waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, lakini pia wanahabari mbalimbali.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba pamoja na kwamba sisi tunafanya kazi leo, lakini kimsingi pia tunafanya kazi sana kwa kutegemea shiriki naye kwenye vikao vya CCM, mkutano mkuu juzi alikuwepo. Kwa hiyo kuondoka kwake ni pigo kubwa, hasa kwa sababu sisi unajua Watanzania tuna utaratibu, hata viongozi wetu wakuu wanapoondoka, lakini bado wanakuwepo, na ndio maana unaona naamini mimi kwamba hata mifumo yetu ya utawala iko hayumbi, kwa sababu inanufaika na uwepo wa uzoefu wa wazee kama hivi.
Kwenye chama na hasa kwenye umoja wa vijana wa CCM. Namkumbuka vizuri sana, kwanza tu kwa uthubutu, ujasiri, uwazi na ukweli. Alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa hapendi kuendekeza majungu, alikuwa hapendi kuendekeza fitina, alikuwa hapendi kuona watu wananyanyasika, alikuwa hapendi kuona watu wanaonewa, lakini kubwa zaidi alikuwa anachukia rushwa. Nakumbuka mwaka 2000 wakati wa kura za maoni za wagombea mbalimbali udiwani na ubunge. Rais Mkapa nakumbuka alionyesha dhahiri kwamba anachukizwa na rushwa, na baadhi ya majimbo wale waliongoza waliondolewa. Utakumbuka Singida mjini mwaka 2000 kuna mtu aliongoza pale, Rais Mkapa alifuta jina lake.